Wachawi wanaweza karibu. Kwa hiyo hatutaki mambo ya Kiswahili yaingie kwenye familia yetu. Kwa hiyo tutafanya surprise. Big surprise. Ya Vogi. Haya, Hama kazoea kuendesha baba yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sipaswi kuelezea sana. Yeah. Kwa hiyo wataona siku yenye utamu wa ngoma, ingia ucheze. Ehe.
Sasa leo tunakuja kujua ukweli wote wa kile kitu ambacho kinaendelea kwa kijana wetu, kwa mpendwa wetu, shemeji yetu, ambaye kidogo penzi lao limekuwa tata sana katika jamii yetu, kwamba watu wanashangaa kwamba bi mkubwa miaka 60 amezama kimapenzi kindani ndani na kijana wa miaka 27. Sasa tumeona watu wengi sana wanafanya ubatili, yani ubatilifu, yani kwamba wana fake, wanaonyesha wanawahoji watu wengine ambao sio sahihi. Sasa leo tupo na familia yao yote kama unavyoona hii familia hii hapa. Ehe, wana enjoy life kama kawaida, na tutafanya mahojiano kujua mmoja baada ya mmoja ilikuwaje na walipokeaje hii moment kwamba wakamruhusu mama yao kuwa na mahusiano na kijana huyu ambaye ana miaka 27. Dada, habari?
Nzuri.
Wema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani na mtoto wangapi kwa bi mkubwa wetu?
Kwa majina naitwa Tunda Mfaume, ni mtoto mkubwa wa mama. Yeah, mimi ni mkubwa.
Haya, Tunda dada yetu, una miaka mingapi? Tunataka tufahamu, dada mkubwa.
Mimi na miaka 32. Yeah.
Okay. Haya, unajisikiaje? Tuanze hapa moja kwa moja kwenye utata. Mtoto mtu una miaka 32, alafu unakuaje unakuwa na baba wa miaka 27?
Mimi naona burudani tu. Yeah. Naona burudani kwa sababu mtoto mwenye miaka 25, 27 si mtoto mwenye miaka 16, 18, kwa sababu miaka 18, 16 huyo ni mtoto. Lakini kuanzia miaka 25 na kuendelea ni mtu mzima. Na ameona kiko ndani kitu ambacho kinamfurahisha mpaka akafikia kumpenda mama yetu. Yeah.
Unahisi kuna upendo wa kweli kwa huyu kijana, ingawa ni miaka miwili sasa hivi, na sasa hivi ndio imekuwa gumzo na sisi Foxe TV kuonyesha hiki kitu, wa kwanza kabisa kuonyesha huu upendo ambao ulijificha kwa miaka mingi kati ya bibi na huyu kijana.
By the way, huyu kijana alianza kuwa ni mfanyakazi katika familia yetu. Mama yetu ana miradi mingi, sawa? Ana business nyingi, kwa hiyo alianza kuwa ni mtu wa karibu. So wakawa wamechunguzana, wameridhikana. Kwa mfano kama mimi si aliniona, lakini mbona hakunitamani? Na ninaye mdogo wangu mwingine mzuri zaidi na hakumtamani, lakini akamtamani mama. Kwa hiyo ni mapenzi yake kutoka moyoni, naamini ni penzi la kweli. Yeah.
Unahisi kafuata pesa kwa sababu mama ndo mwenye pesa, nyewe labda kidogo sio sana, anahisi labda hatapata nafasi hiyo kwa sababu tayari nyewe mna maisha yenu pia, kwa vile labda bi mkubwa yuko peke yake, amefiwa na mume wake muda mrefu.
Hapana, pesa iko kwenye mikono ya watoto na mama pia, sawa? Kwa hiyo yani hapana, hakufuata pesa, hakufuata pesa kwa sababu ni mtu ambaye tumeshamwangalia, tabia zake ni nzuri. Kwa kweli tunampenda baba yetu. Tunamfurahia, tunaona raha kuwa naye. Hivyo tu.
Unaona raha kuwa na baba kijana.
Kwa kweli new generation tunaipenda sana. Anatuheshimu, anatuheshimisha, hana masiara na sisi hata kidogo. Anatulea kama watoto wake. Hivyo. Yeah.
Swala linakuja kwamba jamii, watu wengi wanashangazwa na hichi kitu. Nyewe kwenu imekuwa ni kawaida, mnaishi kizungu au mnaishi Kiafrika? Yaani swala linakuja linashangaa ni hicho kwamba mnaishi maisha gani, mmeyapokea haya maisha kivipi?
Sisi
Kwamba yani kwamba kuna uchawi pia labda unatumika kwamba nyewe mmemloga huyu kijana, hampende labda mama yenu.
haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hamna local power, hakuna local power, hakuna. Hakuna uchawi. Hakuna uchawi, naamini hakuna uchawi kwa sababu mimi sijui kwanza uchawi, sielewi ni nini. Alafu ni kitu ambacho Si tunaishi Kiafrika, tunaishi kizungu, yani maisha ya ndani kwetu yako yote Kiafrika, kizungu. Kwa hiyo sisi tunafurahi tu kuwa na baba huyu kwa sababu anampa furaha mama yetu ambaye alikuwa amepoteza furaha. Yeah. Yeah.
Haya bwana. Na wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili. Na watoto wawili. Na nina watoto wawili wengine wa marehemu dada yangu. Ambaye mmoja yuko Netherlands, mmoja yuko Tanzania. Yeah.
Hongera.
Asante.
Na hauna. Okay. Kijana wa miaka 27, watoto wako na miaka mingapi?
Bado ni wadogo. Yeah. Nina twins.
Kwa babu.
Babu, yeah.
Babu wa miaka 27.
Yes, atawalea vizuri. Mimi namwaminia sana sana. Sina hofu juu ya babangu huyu. Yeah. Kwa sababu sometimes mama anatoka anaenda kwenye business zake, tunabaki wenyewe. Hajawahi kunivunjia heshima, hawezi. Hawezi kabisa.
Hajawahi kuchepuka? Kuona dalili zozote labda za kuwa na mahusiano na watoto mabinti wenye rika kama ya kwake?
Sijui na Mungu wake huko nje, lakini mimi katika macho yangu sijawahi kuona. Sijawahi kuona kabisa. Yaani babangu amenyoka. Hana shida kabisa. Yeah.
Haya. Watu wamecomment vibaya sana. Na moja hapo ni kwamba hawaamini kwamba bi mkubwa labda anaweza kaenda kufunga ndoa kweli, au labda kuna jambo ambalo linakuja mbeleni kwenye maisha yao hawa, aidha kijana au bibi mwenyewe.
Raia wasubiri uthibitisho wa mambo hayo. Hatufanyi drama. Yeah, tumeridhia kama familia, tunasubiri kumpokea baba rasmi. Hatuna shida. Wasubiri tu waone. Yeah.
Maana bibi mkubwa naye anakuambia nataka kukomesha.
Kwa kweli tunampa support mama yetu ili apate raha. Hivyo tu.
Haya. Na juzi juzi tu hapa tuliona kijana hapa alimzawadia mke wake, alimpeleka dukani kumchagulia shela nzuri, na hilo shela mwenyewe anakuambia alivaa kipindi hicho muda mrefu sana. 70 ngapi ulisema?
78.
78 mara ya mwisho kuvaa shela
Mm.
la milioni 6.
Eh.
Haya, lakini kitu kikubwa zaidi gari Crown. Watu wakashangaa zaidi.
Wasishangae zaidi, Crown ni gari ya kawaida kwetu. Sisi tuna magari mengi, mengi tu, na hatuhitaji kuyaorodhesha kwa sababu hatutaki sifa, sawa? Lakini sisi tuna magari mengi. Yaani ni kawaida, magari kwetu ni kawaida. Mimi na gari yangu, kakangu ana gari yake, mdogo wangu ana gari yake, sawa? Na tunabadilisha wakati mwingine magari. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana sana sana. Before hadi wenyewe wanatujua sisi tunaagiza magari, ni vitu vya kawaida. Yeah.
Haya bwana, ni familia ambayo sasa hivi iko happy. Tunaona jinsi mnavyoishi, mnafurahi, mnapiga stories za hapa na pale na baba yenu ambaye ni kijana kabisa. Haya bibi bwana, hongera. Kumbe una watoto wakubwa hivi na ni wamempokea mume wako kwa shangwe na mnaishi kwa furaha nyumbani, nyumba moja.
Ndio maana nilisema kwamba yani watoto wangu hawana wasiwasi, wamempokea baba yao vizuri tu, wanampenda na wao pia, yani yeye anawapenda na wao pia wanampenda. Kwa hiyo hamna wasiwasi yoyote yani. Mm.
Haya bwana, sasa tunataka tukanushe kitu kwa sababu tunaona kuna watu wamefanya interview. Kuna watu wamefanya interview. Kuna watoto wako huko. Tunawaona watu wanashindwa kuelewa. Una watoto wengine ambao tunawaona huko wanafanyia interview.
Mimi sina watoto wengine, siwajui kwa kweli. Hao wanaongea hivyo mimi siwafahamu, lakini watoto wangu wote wamekubali, wote wamemkubali baba yao. Hao wengine wanaokanusha huko pembeni mimi siwajui.
Na hawa ndo tunaowaona hapa watoto.
Hao mnaowaona hapa ndio watoto wangu. Mm.
Haya sasa, umeandaa kitu gani labda kama tunajua bwana siku ya harusi kama mama mtu hapa Ameamua kutoa clown. Sasa nyewe sasa kama nyewe mlivyofurahi baba yenu kumkubali bi mkubwa hapa, mmejipangaje kwenye hiyo siku?
Hii ni kama parandesi, yani tumeweka kwenye mabano, umeona? Tukianza kuitangaza mapema wachawi wanaweza karibu. Kwa hiyo hatutaki mambo ya Kiswahili yaingie kwenye familia yetu. Kwa hiyo tutafanya surprise. Big surprise. Ya Vogi. Haya, hama kazoe kuendesha baba yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sipaswi kuelezea sana. Yeah. Kwa hiyo wataona siku yenye utamu wa ngoma, ingia ucheze. Ehe.
Haya. Bi mkubwa anasema yeye mwanaume anamheshimu sana, anamheshimu kwa kupita kiasi. Mwanaume wote, haijalishi ni mdogo, lakini kwa vile anaishi naye, analala naye chumba kimoja, huwa anamwamkia yeye. Vipi kwa upande wa nyie mabinti, watoto wake? Mmempita umri mkubwa sana huyu kijana. Huwa mnamsalimiaje?
Ni kweli sisi tunamwambiaga habari za asubuhi baba, hata ikibidi kumwambia shikamoo ni sawa, kwa sababu ni haki yake. Yeah.
Haya, kingine sasa, baada ya vitu vyote hivi kuendelea kuonekana, kwa sababu mpaka sisi tumefanya hiki kitu watu ndo wamekifahamu, ila tu mumeishi naye miaka mingi, karibia miaka miwili ya mahusiano. Jamii imewachukuliaje na nyie baada ya kuonekana sasa kwamba mama yenu anaishi na kijana ambaye ana umri mdogo sana, mmepokeaje kwa jamii, huwa inawachukuliaje?
Jamii tunashangaa, yani maneno yanakuwa ni mengi, wanaongea ongea, lakini jamii haiwezi kuhusiana chochote na familia yetu. Sisi kama sisi tumeshakubali. Jamii inahusiana nini na sisi? Maiti iko ndani inasemwa na inakwenda zake hivyo kuzikwa, hautakao ione tena. Hasa unaogopa nini kusemwa? Ni vitu vya kawaida. Mbona wazee wazima kabisa wanachukua watoto wadogo? Na wala sio tusi. Lakini leo mama yetu kuchukua huyu kijana, unajua mimi nikisema kijana, kijana mdogo ni miaka 17, 16 kushuka chini, sawa? Lakini 20 na ni mtu mzima. Narudia tena kwenye pointi, amekiona kitu kiko ndani ya mama yetu kimempendeza, ndio maana akakubali kumuoa, sawa. Kwa hiyo jamii, nchi kama niloishi mimi Netherlands, hakuna mambo ya kufuatiliana, lakini huku kwetu sasa yani inakuwa yani tusiongee sana, tuache tu. Lakini sisi wanafamilia, sisi tumependa na tunaendelea kumpenda na tutampenda zaidi.
Haya bwana. Mambo mazuri.
Ehe, asubirie baba yetu mambo mazuri. Yeah.
Na wewe umeolewa?
Mimi nimezaa na mtu lakini sijaolewa. Yeah. Mwanaume wangu anaishi nje. Ehe. Na akirudi tunafanya harusi, hamna shida. Yeah.
Hamjatalikiana, hamjaachana.
Yani nimejaliwa kuzaa naye lakini hatujafunga ndoa. Kwa sababu yeye alikuwa kwenye mambo ya masomo. Unajua wanaosoma udaktari wanasoma muda mrefu. Sawa? Kwa tukipanga mambo ya ndoa mambo yanaingiliana. Tukaona basi amalize kwanza then tuje tufanye harusi. Yeah.
Na yeye amechukuliaje hili swala?
Ame appreciate kwa sababu tena ya wale ndo na hivi ni msomi tena. Alalalala, amefurahi. Yeah.
Haya bwana. Mambo ya pesa ndo anaongea bwana.
Yeah, tunamshukuru Mungu, pesa ipo nyumbani. Yeah.
Haya bwana. Sasa tutarudi kwa kaka mtu. Ehe. Yeye ataongea vipi? Alichukuliaje hili swala zima la mama yake kuolewa na kijana au kuishi na kijana wa miaka 27 ambaye na yeye kidogo amempita umri? Atazungumza ilikuwaje na tutaendelea kujua mengi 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 zaidi ya hapo.